Zangu, nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa machifu wilaya ya Mbozi. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi uliopita umeenda salama sana. Kwa hiyo nashukuru sana. Naomba hata uchaguzi mwingine unaofuata lazima tuhakikishe kwamba unakuwa ni uchaguzi huru na salama. Kuna uchaguzi uliopita, kuna watu walikuwa wanazungumza maneno huko mtaani kwamba kuna watu wamepita bila kupingwa. Sasa hivi uchaguzi umefanyika ambao kulikuwa na ushindani mkubwa, lakini chama cha CCM mmetoboa vizuri. Lakini ndugu zangu, pia mimi nimesimama hapa kama mkuu wa mambo ya mila mkoa wa Songwe. Niombe ndugu zangu wote tulio ndani, wazee wetu, wazee wa dini mbalimbali, vijana kwa wazee, wote lazima tusimamie mila na desturi zetu zilizo nzuri, tuzingatie maadili, tuhakikishe kila kitu kinaenda salama. Vijana huko mtaani hawana adabu kabisa, hawataki kuwaheshimu wazee, hawaheshimu mama zetu, heshima imekwisha kabisa. Hebu niombe turudi kwenye malezi. Vijana wetu wamekuwa wanajilea peke yao kwa kutumia mitandao. Hebu naomba wazazi tusiwe sana, turudi kwenye mstari wa malezi na makuzi kwa vijana wetu. Lakini pia baada ya kuzungumza hilo, nizungumze habari ya mazingira. Wenyeviti wangu najua hapo wamepita tena kwa vishindo kabisa, na taraji wanaenda kufanya kazi ambayo wananchi tumewatuma. Nendeni kufanya kazi ya kutumikia watu, msiende kufanya kazi ya kwenda kuwa watumishi. Nendeni mkawe watumwa wa watu. Nadhani mkifanya hivyo mtakuwa mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi, hakuna malalamiko yatakayokuwepo huko mtaani. Lakini baada ya kuongea hilo, lingine pia nizungumzie habari ya mazingira. Ndugu zangu, sisi kama machifu tumepewa mamlaka kubwa ya kuendelea kusimamia mazingira. Naomba wenyeviti wangu tukapeane ushirikiano mkubwa, hatutaki mazingira yaharibike. Ndio maana siku nyingine inafika kwamba tunaweza kuzungumza mara mwaka huu mvua haijanyesha vizuri, kumekuwa na upepo mwingi, sijui nyumba zimezuliwa wapi. Naomba tusimame kwenye msimamo mzuri, tukatunza mazingira vizuri, hata mvua inaonyesha itanyesha vizuri sana.